Ni wananchi tena mara baada ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi hii siku ya leo wameanza safari yao na kuelekea pale mkoani Singida kwa ajili ya ule mchezo wa siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 5 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukumbuke ya kwamba hapo siku ya jana wananchi Yanga waliweza kuahirisha safari yao kutokea mkoani Dodoma kuelekea Singida mara baada ya ndege yao iliyokuwa inatakiwa kutua mkoani Dodoma kuweza kushindwa kutua na kuweza kurejea tena jijini Dar es Salaam. Lakini hii siku ya leo wananchi Yanga wamefanikiwa kutoka mkoani Dodoma na kuelekea pale Singida kwa ajili ya ule mchezo dhidi ya Singida Big Stars siku ya tarehe 4. Sasa hii siku ya leo tumeweza kuwashuhudia wananchi Yanga wakitua mkoani Singida, lakini kubwa zaidi ni kumshuhudia mchezaji mtukutu ambaye alikuwa akizungumzwa sana. Hapa tunamzungumzia mchezaji Super Bernard Morrison ambaye kwa kipindi kirefu sana hatujaweza kumshuhudia akiwa uwanjani, lakini hii siku ya leo Morrison ameweza kujiunga na kikosi cha Yanga na hivyo huenda tukamshuhudia pale mkoani Singida akicheza mchezo wake wa kwanza kabisa mara baada ya kukaa nje kwa kipindi kirefu kweli kweli. Basi huenda tukamshuhudia mchezaji Bernard Morrison akiwa na kikosi cha wananchi Yanga pale mkoani Singida kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tukumbuke ya kwamba kulikuwa kuna maombi ya kuweza kuahirisha mchezo mmoja wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation, na maoni kutokea TFF wameweza kuyabariki na kusema ya kwamba mchezo huo wa tarehe 7 ambao ulikuwa unahusisha wananchi Yanga dhidi ya Singida Big Stars ikiwa ni nusu fainali ya kombe la FA umeweza kusogezwa mbele mpaka pale tarehe nyingine ambapo inakwenda kupangwa na TFF. Siku ya leo tunashuhudia wananchi Yanga wakiwa wametua salama kabisa mkoani Singida, lakini kubwa zaidi ni mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa kipindi kirefu kwelikweli hatujaweza kumshuhudia akiwa uwanjani, lakini tunakwenda kumshuhudia kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Unadhani Morrison atakuwa na performance yake ile ile ambayo alikuwa nayo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana, endelea kusalia nasi kwa habari zote za michezo pamoja na burudani.